Ndugu waandishi wa habari, programu hii ya Imbeju ni utekelezaji wa mpango mkakati wa CRDB Bank Foundation wa 2023 mpaka 2027. Programu hii ilizinduliwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa mnamo mwezi wa Machi mwaka huu, na hadi sasa imeweza kufikia vijana zaidi ya 700 na wanawake zaidi ya 100,000. Tunalo dirisha la ushindani ambalo ni kwa ajili ya vijana wabunifu na wale wenye biashara changa ambao wana mawazo na biashara changa zinazohitaji kuwezeshwa ili kusukumwa ziweze kujitegemea na kuwa makampuni makubwa. Tunafanya kwa ushirikiano na kwa kushirikiana na Tume ya Sayansi na Teknolojia yani COSTECH pamoja na Tume ya TEHAMA yani ICTC. Maombi yote ya vijana hawa yanapitia kwenye institution hizo mbili ambazo mwaka huu tulipoanza programu hii tuliweza kupata maombi 709. Baada ya mchujo tukapata wabunifu 196 na sasa hivi tuko katika mafunzo na vijana 51 tukiwaandaa kuweza kupata ule mtaji wezeshi. Hilo ni dirisha letu la kwanza. Katika dirisha la pili tumejielekeza zaidi kwa wanawake walio katika vikundi wanaojihusisha na shughuli mbalimbali za kiuchumi, ambapo mwanakikundi anapata fursa ya kupata mtaji wezeshi, lakini pia ya kuwa wakala wa benki ya CRDB. Naomba nirudie tena. Katika dirisha hili la pili, mwanakikundi anapata fursa za kupata mtaji wezeshi, na wale ambao hawapati fursa tunaendelea kuwafanyia mafunzo, tunaendelea kuwakuza, kwa sababu kazi kubwa ya CRDB Bank Foundation ni kukuza na kuwalea hawa wakina mama ili tuwaweze kutoa katika mfumo ambao sio halisi, tuweze kuwaleta katika mifumo halisi, lakini pia kuwapa nafasi ya wao kuingia katika mifumo halisi ya kibenki, na mle ndani ya benki waweze kukua katika ngazi mbalimbali. Wana graduate kama vile tunavyo graduate katika shule, mheshimiwa. Kwa hiyo watatoka kuwa wadogo, wakikua ndani ya benki wanaenda kuwa wakati, wanatoka kwa wakati wanakuwa wakubwa, na wengine wanaweza kafikia mpaka wakawa makampuni. Tunafanya na vikundi mbalimbali Tanzania nzima, lakini pia tumeingia mikataba na vikundi vikubwa ambavyo vina wanachama wengi Tanzania nzima. Tunalo shirika la Care International ambalo hili pia ni shirika la kimataifa. Wao pia wanashirikiana nasi kutoa mafunzo, lakini pia vikundi vyao kuweza kuelimishwa na kupatiwa mtaji wezeshi. Tunayo Buta Vikoba, tunayo Citizen Foundation na pia tunayo UMTO. Na kama nilivyosema mwanzo, tumeshatoa mafunzo kwa zaidi ya wanawake 100,000. Juhudi hizi zote hazitakuwa na maana wala hazitakuwa na tija kwa wajasiriamali hawa kama hatutawapatia majukwaa na masoko ya kuonyesha na kuuza bidhaa zao. Kwa hiyo alipokuja mkuu wa wilaya ya Ilala, Mheshimiwa Mpogolo, akisema kwamba ana wazo la kuweza kufanya maasi CRDB Bank Foundation, tukasema naam, kwa kuwa nasi tungependa hawa ambao wananufaika na hii program ya Imbeju pia waweze kupata sehemu ya kuonyesha vifaa vyao wanavyovitengeneza au bidhaa zao ambazo wanazo, na waweze kupata masoko. Kwa kuwa wote tunajenga nyumba moja, tukasema tuunganishe nguvu zetu tuweze kufanya haya maonyesho ya kwanza na ya kipekee, yani haya ambayo yanaonyesha ile tunasema public private partnership. Sisi sasa kama private tunashirikiana na public organization ambao ni serikali yetu kuweza kufanya maonyesho haya.
Wakati tunasubiri kuingia hapa, Mheshimiwa Mpogolo akasema kwa hiki kilichofanyika leo tukiweza tukakifanya vizuri, haya sasa tutaanza maonyesho ambayo yatakuwa yanashindana na maonyesho makubwa. Haya ya kwetu yatakuwa kina mama tu ya wajasiriamali. Sasa tutaanza kushindana na Sabasaba na Nane Nane, na mimi nikamwitikia. Nikasema yeye ni serikali na serikali kama serikali wanaweza akafanya mambo mengi, tuhakikishe kwamba haya ya kwanza tunayafanya vizuri, tunaweza kuyasimamia vizuri, na tutafanya tathmini baada ya kufanya haya maonyesho, then tutajipanga kwa mwakani ili tuweze kuleta wanawake wengi zaidi, tuweze kushirikisha wilaya nyingi zaidi na mikoa mingi zaidi.
Jikita kwa kuangalia nini changamoto ya hawa watu wetu wanachokipata. Lakini changamoto nyingine ni kwamba tumeona watu wetu, kwa sababu kama ni wafanyabiashara au wajasiriamali ndogo ndogo, wanazo changamoto, kwa maana taasisi nyingi zinawakopesha. Kama ukiangalia hapa Imbeju wamekuja na programu nzuri sana ya kuwawezesha na kuwakopesha wajasiriamali mbalimbali. Lakini pia yako mabenki na nini ambao wanafanya kazi hiyo ya kuwakopesha. Lakini sisi pia kama halmashauri mbalimbali pia zinawakopesha hawa watu. Mfano, kwa mwaka uliopita halmashauri ya jiji la Dar es Salaam imewakopesha zaidi ya bilioni 6. Fedha ambazo ziko kwenye mzunguko kwa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam ni zaidi ya bilioni 24. Kwa maana watu hawa wamekopa na wanazizungusha. Changamoto ambayo iko kwa hawa watu, watu hawa hawana soko. Kwa sababu unaenda unamkuta Kivule, mjasiriamali amekopeshwa shilingi milioni 100, milioni 60. Anazalisha vitu lakini hana soko. Kwa maana ile ni changamoto aliyokuwa anapata. Lakini changamoto ya pili ni kumkutanisha kati huyo mjasiriamali amekopa mfano mkopo wa kwanza milioni 10, anataka kuendelea kukopa. Ni lazima sisi kama serikali tumkutanishe na mdau mwingine ambaye anakopesha, ili huyu mtu alichokikopesha mara ya kwanza kiongezeke maradufu na maradufu ili aweze kukua. Hiyo ni changamoto ya pili ambayo tumeikuta. Changamoto ya tatu ni kuwatangaza. Kwa sababu kuna mtu anazalisha biashara ambayo umeiona hapa Imbeju inaenda kwa watu ambao ni wagunduzi wa vitu mbalimbali. Kuna watu wanazalisha vitu vizuri, watu wanazalisha gypsum, watu wanazalisha vikoi, watu wanatengeneza batiki, batiki nzuri sana, lakini huyu mtu hana mahala ambapo anaweza akatangazwa. Viko vyombo vya habari kama ninyi mpo, lakini nyie chombo huwezi kwenda kwa Mpogolo ukaanza kumuonyesha Mpogolo peke yake kitu gani anafanya. Kwa maana changamoto nyingine ambayo tulikuta ni hiyo. Changamoto nyingine ambayo tuliyoikuta ya nne ni elimu, kwamba mtu anazalisha biashara yake nzuri, lakini kuna kasoro kidogo ambazo zinakutikana kwenye ile biashara. Lakini au sambamba na hilo kwamba elimu ya kibiashara, kwamba leo hii umeuza kikoi, kikoi faida hii, weka kiwango hiki kwenye akaunti, akaunti hii rudisha, hii fanya. Ni changamoto ambazo pia tumekutana nazo watu wetu wanazipata. Eneo jingine saa hizi mnaona kuna mkutano ambao unaendelea ambao Mheshimiwa Rais amezidi kualika mikutano mbalimbali, na leo hii Tanzania inasifika kwa kuwa na mikutano mingi. Wajasiriamali wetu hawa wanaenda sasa kukompiti na nchi mbalimbali. East Africa saa hizi biashara unatoa Tanzania, unapeleka Kenya, unapeleka Uganda, unapeleka Sudan free. Lakini pia Afrika wameshafungua soko huru, kwa maana unatoa hapo unapeleka mahala popote. Lakini kwenye eneo hili la soko huru unapokwenda kukompiti, kuna vitu ni lazima uvifikie ili uweze kukompiti na soko jingine. Eneo hili pia linahitaji huyu mtu apate elimu na elimishwe namna gani Mtanzania huyu anaweza akapenya kwenye masoko ya kimataifa. Sasa tulipoona hizi changamoto, mimi pia nilishiriki wakati Imbeju inazinduliwa. Wakati waziri mkuu anazindua mwezi Machi hii program ya miaka mitatu, na mimi nilikuwepo. Wakati wanaelezea niliona kwamba kumbe pana fursa, na mimi kama mkuu wa wilaya ninaweza nikazikutanisha hizi taasisi mbili, nikawakutanisha hao wajasiriamali, lakini nikawakutanisha na CRDB Bank Foundation, wakakaa pamoja. Sambamba na ile wakati wanasaini mkataba wa EU walikuja hapa, CRDB kasaini fedha nyingi, lakini zile fedha zilielekezwa kwa wajasiriamali. Nikasema kumbe pia ni sehemu ambayo sisi kama serikali tunaweza tukaiangalia namna gani fursa. Vinginevyo ningeenda mimi Mpogolo na Dasi nikapeleka jina langu kwenda kwa Dada Tuli kwamba Dada Tuli, niko Mpogolo na mke wangu na watoto, tunaomba tukopeshe. Lakini niliangalia nikaona wako wajasiriamali wengi ambao wanaweza kutumia hii fursa. Ndio maana tukaomba tuone namna gani tushirikiane. Kitu hiki ambacho kinaenda kufanyika kuanzia tarehe 11 Jambo kubwa ambalo ni imani yangu linaenda kufanyika, tunaenda kuwafungulia soko kubwa hawa wajasiriamali ndogo ndogo ambao wako maeneo kama nilivyotaja, sio Ilala tu. Kama nilivyosema, movement ya Ilala ni mchana, lakini wapi mtu analala ndio mtu anajua. Mwingine anatoka Temeke, mwingine anatoka. Ukienda leo hii pale Kariakoo ukaona wale wanaofanya biashara, ukisema hao wa Ilala kila mtu atakushangaa. Ila sisi tunasema hao wa Dar es Salaam, kwa sababu jioni ikifika wote tunaacha mizigo pale, tunaenda kulala. Asubuhi tunakuja pale. Ndio maana sisi tukifanya jambo hatufanyi kama Ilala peke yetu, tunafanya kama Ilala kwa maana yake eneo, lakini wajasiriamali wote wanatoka katika maeneo mbalimbali. Hivyo tunaenda kufungua soko la huyu mfanyabiashara. Ndio maana tunaendelea kuwasihi na kuwaomba vyombo vya habari vyote tushikane mkono, twende tuwatangaze hao watu, tuonyeshe soko lao namna gani wanaweza. Kuna watu wana mahitaji lakini hajui wapi anapatikana. Lakini sambamba na hilo tunaenda kuongeza value chain, mnyororo wa thamani wa biashara. Kwa sababu gani? Kutakuwa kuna venue ya kutoa elimu. Imbeju watapata nafasi ya kutoa elimu juu ya mikopo, juu ya utunzaji wa fedha, juu ya urejeshaji wa mikopo mbalimbali. Lakini sambamba na hiyo, namna gani unaweza ukaomba mikopo. Umeona namna hiyo itawapa, kwa sababu katika hizi zote siku tatu ni siku ambazo atafanya biashara, atakuwa anajitangaza, lakini wakati huo huo anapata elimu kutoka taasisi mbalimbali. Mwaka huu tunaanza, lakini tunapoanza tunaona jambo hili ni la kipekee, kwa maana ni jambo ambalo linawakutanisha wajasiriamali wanaozalisha mali zao za ndani. Hakuna mtu pale atakaenda kununua mali Kariakoo akaja kufanyia pale. Ni mtu ambaye amekopa, anazalisha, anafanyia biashara hapo hapo. Tuone namna gani tunamkuza huyu mtu. Kwa pamoja tunde tukafanye tathmini baada ya maonyesho, wapi tumeteleza, wapi tumefanya vizuri, ili mwakani kipindi kama hiki tuhakikishe tunaboresha, tunaongeza idadi nyingine. Miaka inavyozidi kwenda tuboreshe nini, tutakuwa tumetimiza kiu ya hawa wajasiriamali ndogo ndogo. Tutakuwa tumetimiza kiu ya baba yako, mama yako, shangazi yako. Mimi na wewe tutakuwa tumetimiza wajibu wetu wa hawa wajasiriamali kuwafikisha kwenye ngazi fulani.